Tuzungumze kifupi sana kuhusiana na projekti zako kimataifa, kwa sababu tunaona umekuwa ukifanya sana ndani ya Tanzania. Kimataifa ikoje? Na si kwako tu, pia tumeona kwa baadhi ya waimbaji wa muziki wa Injili kimataifa ni kama kuna uoga fulani hivi ambao unaonekana.
Sio uoga, ila ni maandalizi tu fulani. Unawaza sasa, okay, naenda huko, naenda namuona nani. Kwa hiyo si kwamba watu hawapendi, lakini connection, yani kitendo cha kutoka hapa naenda kwa fulani nafanya nini, investment. Watu kwenye gospel si sana watu wanafanya investment, ni wachache sana ambao wanafanya hivyo.
Okay.
Kwa unakuta watu tu ambao wanajielewa kidogo ndo nikaona hebu kwanza nigusie hata sehemu fulani niende, lakini pesa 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 pesa, watu hawajiongezi. Yani tunapoga huku kwenye gospel sio watu wa kujiongeza kama wenzetu. Wenzetu huko nyimbo za kidunia, yani bongo flava, unakuta kila siku wako South Africa, wako wapi, kutokana na muziki, nature ya muziki wao. Lakini sisi ni ule uoga uoga tu, unaona labda nitapoteza hela nyingi afu sitarudisha, lakini kumbe sio. Muziki sasa hivi una nguvu sana na Mungu ana vyote. Kwa hiyo ni ile tu kujituma, ni kuondoa hofu kwamba bwana sisi twende huko kwao, ama tufanye kazi kubwa ziwafikie. Kwa hiyo tunapambana kutangaza muziki wetu. Ndio unakuta sasa wengine hata kama hiyo nyimbo tulianza kuintroduce huko South Africa kwenye Trace huko sio wapi, tunaanza kugundua huko kwa sababu tunajaribu kuwafikia kimataifa zaidi.
Okay.